Cha Ufunuo Yohana sura ile ya 20 na mstari wa 11. Biblia inasema,
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa
la moto. Hebu mshike mwenzako muulize. Muulize swali moja. Muulize, utakuwa wapi milele? Hebu muulize vizuri, utakuwa wapi milele?
Roho Mtakatifu, bariki neno hili na ukalifunike katika jina la Yesu Kristo.
Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, halafu yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake. Anazungumzia mamlaka ya Mungu ambayo ni kubwa sana. Sikiliza, duniani kuna watu wana mamlaka. Wabunge wana mamlaka zao, mawaziri wana mamlaka zao, marais wana mamlaka zao. Lakini nataka nikwambie neno moja, mamlaka za watu hawa zina ukomo. Unaona jinsi ambavyo marais wakifa, mamlaka zao zinapotea, wanachukua watu wengine. Unaona jinsi ambavyo marais nao wana kipindi cha muda wao wa kutawala. Inapofika muda wao umekwisha, mamlaka yao inanyang'anywa. Lakini jioni ya leo ninakuletea habari za Yesu Kristo, mwenye mamlaka ya milele, mwenye mamlaka ya milele. Yeye ni jana, leo na hata milele. Mamlaka yake ni kubwa. Biblia imeniambia ya kwamba kiti cha enzi kikubwa cheupe, maana yake ni kwamba hukumu ya Mungu ni ya haki, wala Mungu hataweza kumhukumu mwenye dhambi akamhesabia haki juu ya maisha yake, wala hawezi kumhesabia mtu haki wakati ni mwenye dhambi. Hukumu ya Mungu ni ya haki. Bwana, sikiliza nikwambie, mtu wa Tabora, duniani kuna rushwa zinaendelea. Mtu anaweza akawa na kesi na akatoa pesa kidogo akapona, lakini kesi ya Mungu Bwana huwezi kuipona kabisa. Kama ni mwenye dhambi, jioni ya leo ninatangaza umpe Yesu maisha yako. Nataka nikwambie jioni ya leo, maisha yako yanamhitaji Yesu, kwa kuwa iko siku moja utakuja kuhukumiwa, wala hautaipona hukumu ya Mungu. Mungu wetu hapokei rushwa, wala hasikii maneno ya wanadamu. Mungu wetu anaangalia moyo, moyo wako uliokubali kuokoka ukampa Yesu maisha yako. Maandiko yameniambia ndani yake hakitaingia kamwe chochote kinyonge, wala yeye hafanyaye machukizo na uongo, bali ni wale ambao wamempa Yesu maisha yao. Biblia inasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Kuna siku inakuja wanadamu wote
tutasimama mbele za Mungu.
Wachina
watasimama uhahi waihi
mbele za Mungu. Waarabu watasimama, Wakongo watasimama,
Zambe nanga na pesa yo nini?
Wasukuma watasimama, watu wa Tabora nao
kuna siku mtasimama.
Watu wa Kigoma, imani shimwe chane, ishimwe ishimwe, kuna siku mtasimama. Wazungu nao, hey, watu wa Marekani, watu wa Uingereza, iko Mama mbele ya kiti cha enzi. Siku hiyo ni siku ya balaa kwa wenye dhambi. Siku hiyo ni siku ya shangwe kwa wateule, kwa sisi ambao tumeokoka, tumempa Yesu maisha yetu, itakuwa ni siku ya shangwe. Robo sakayanda, tutasimama mbele za Bwana. Mioyoni mwetu tuna amani. Tutasimama mbele za Yesu Kristo. Mioyoni mwetu tuna amani. Tulijua tuliimba kwaya Parapanda na mioyo yetu imeokoka. Tulijua tuliimba kwaya Yerusalemu na mioyo yetu imeokoka. Tulijua tulifanya injili, mioyo yetu ilikuwa safi. Tutasimama mbele za Bwana huku tunatabasamu. Hebu sema amen. Hebu sema amina. Leo ni siku ya kumalizia. Ni siku ambayo ninatamani walevi muokoke. Ni siku ambayo natamani makahaba muokoke. Ni siku ambayo natamani waganga wa kienyeji muokoke. Ni siku ambayo natamani wachawi muokoke. Hebu sema fire.
Bado sijaona.
Sema fire. Nipige nisipige? Nilalue nisilalue? Ninyate nisinyate? Nauliza, nidondoshe nisidondoshe? Niachilie upako nisiachilie? Wachawi watasimama mbele za Mungu aliye hai.
Siku moja nikiwa Mlimba nahubiri Injili. Nina shuhuda nyingi sana, zingine huwa sisemi kwa sababu huwa naangalia the key point, kitu ambacho natamani kikufikie. Nikiwa nahubiri
Mlimba, nikapaza sauti namna hii, nikasema wachawi muokoke, na kama msipookoka anga hili msipite.
Ilikuwa siku ya Ijumaa. Sijasahau. Unajua zile shuhuda nzito nzito huwa hatusahau. Watu wenye mapepo tunasahau kwa sababu ni wengi, maelfu.
Sasa ilipofika jioni, nimemaliza kuhubiri, nikarudi zangu kulala. Na nashangaa kama hamna wachawi, mbona sijapata upinzani? Unajua nikienda Kigoma naona raha, naona upinzani. Hapa hamna kabisa. Nalala nashtuka, mbona sioni upinzani? Wachawi bana, mbona mnajifunza kazi? Fanyeni kazi yenu, mkutane na Yesu uso kwa uso. Aisee, ilipofika usiku wa manane, wale jamaa wakawa wanapita pale juu ya anga, wanaelekea eneo linaitwa Ifakara. Walipofika kwenye lile anga la mkutano ambao wanahubiri Stanley mwana wa Richard mwana wa Nyamkina, anayetangaza habari za Yesu, injili ya kweli, injili isiyogoshiwa, injili isiyo na maji ya upako wala mafuta ya upako, injili ya kwenda kwa Baba.
Wao wanasema sio mimi, wakati wako angani
ilipigwa radi pale chini.
Asubuhi wote wako uchi kwenye uwanja wa mkutano. Wakanipigia simu, Nikasema siji, malizana nao mwenyewe mchungaji wangu niliyokuja hapa.
mchungaji njoo.
Mimi niko kwenye maombi,
najiandaa na jioni bwana. Siwezi kuharibu ratiba yangu kwa ajili ya hayo. Sikiliza nikwambie, kuna siku moja wachawi wote mtasimama mbele ya kiti cha enzi. Kuna siku moja waganga wa kienyeji wote mtasimama mbele ya kiti cha enzi. Niseme nisiseme? Nilalue nisilalue? Niachilie wingu nisiachilie? Nishushe moto nisishushe? Nishushe fire nisishushe? Ngoja nikwambie, Biblia inasema na vitabu vikafunguliwa.
Hebu sema vitabu. Hebu sema vitabu. Wachungaji sema vitabu. Ah, nyinyi waheshimiwa, samahani jamani, samahani.
Sikiliza, vitabu vikafunguliwa. Vitabu viko vya aina mbili. Kuna kitabu cha uzima, kitabu cha uzima na kitabu cha matendo.
Niachilie siri nisiachilie? Niachilie siri nisiachilie?
Kitabu cha uzima kinahusu wote wanaokubali kuokoka. I say, Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa vile ambavyo pepo wanawatii. Furahini kwa sababu
majina yenu, majina yenu Kiloleni, majina yenu National, majina yenu Kiloleni, majina yenu watu wa ng'ambo, majina yenu Isavya, majina yenu
yameandikwa mbinguni. Ukiokoka jina linaandikwa.
Inaandikwa ameokoka.
Kipala
Hata kama unaitwa
Maharage, inaandikwa Maharage ameokoka. Sikiliza, jina lako linaandikwa mbinguni.
Na waonea huruma msioandikwa majina mbinguni.
Hivi mimi natembea hapa, jina langu liko mbinguni. Just imagine, hebu fikiria hiyo raha.
Wewe jina lako liko kwa katibu kata wa kata ya Karakata, sehemu ambayo umeme unakata,
Halafu unajiona wa maana. Kuna watu majina yao yako bungeni, wanajiona wa maana. Oh, aliyeokoka jina lake limeandikwa mbinguni.
Unajidai una gari, unajidai una biashara kubwa. Wenzako tulipaswa kujidai.
Yani wanaopaswa kulinga ni walokole. Tunatambulika.
Ujue kuna watu wanatambulika mpaka kwa rais. Ukiongea naye kwa kweli ni mtu akukohoa tu. Na unajua mtu mwenye maisha mazuri hata kohoa yake ni tofauti. Ukiwa na shida na unakohoa, wenye hela wanakohoa oho kidogo tu, oho oho,
wanajidai. Sikiliza, tunaopaswa kulinga, tunaopaswa kulinga, paswa kulinga, tunaopaswa kulinga ni sisi ambao majina yetu yameandikwa paradiso. Majina yetu yameandikwa mbinguni kwenye kitabu cha uzima, yameandikwa.
Mungu wetu wala haangalii sura za watu. Mungu haangalii
kabila.
Mungu
haangalii cheo.
Mungu
haangalii elimu.
Mungu anaangalia moyo.
Ukikubali kuokoka na kuandika jina lako mbinguni, wala haangalii cheo chako. Ndio maana kuna maprofesa hajaokoka, lakini injili hii inakufikia wewe mtu wa darasa la 7. Hebu vimba kabisa, sema Mungu ananipenda, maana haangalii elimu.
Niseme nisiseme? Duniani watu wana ubaguzi. Niseme nisiseme? Duniani watu wana ubaguzi. Rafiki wenye hela ni wenye hela, masikini kwa masikini. Jaona mtu hana ndala, rafiki zake ni wenye ndala zile zilizoharibika au ambao hawana.
Wenye magari wanatembeleana. Nimepaki V8 yangu pale pembeni. Mimi mwenyewe Prado yangu iko pale. You know. Oh, ngoja nikohoe. Oh. Wenye hela kwa wenye hela, wabunge kwa wabunge, maraisi kwa maraisi, wavua samaki kwa wavua samaki, walimu kwa walimu, wanatembea wanafarijiana.
Hivi tutaongezewa kweli mwaka huu? I don't know, fine. Kwa sababu ila huyu mama anaweza akatuongezea.
Walimu kwa walimu.
Tukachukue mkopo pale kwenye ile ofisi.
Hey, mambo ni mazuri. Hii ni tofauti na Yesu. Hii ni tofauti na Yesu. Wanajeshi ni marafiki kwa wanajeshi, lakini Yesu wote tunampa saluti. Rafiki zake ni watu wote. Walemavu waliookoka ni rafiki zake na Yesu. Mwalimu waliookoka ni rafiki zake na Yesu. Watu wasio na pesa waliookoka ni rafiki zake na Yesu. Mfano wa kina Lazaro maskini ni rafiki zake na Yesu. Mapedeshe, watu wenye pesa, ni rafiki zake na Yesu. Wabunge waliookoka ni rafiki zake na Yesu. Wavua samaki akina Petro ni rafiki zake na Yesu. Wanafunzi wa shule ya msingi waliookoka ni rafiki zake na Yesu. Wanafunzi wa Tabora Boys waliookoka ni rafiki zake na Yesu. Wachina huha hiha ha waliokubali kuokoka rafiki zake na Yesu. Wamasai waliokubali kuokoka rafiki zake na Yesu. Wahindi waliookoka kuchi kuchi hotahe kuchi kuchi hotahe waliokubali kuokoka rafiki zao na Yesu, rafiki zao na Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi na shangwe. Nipige nisipige? Ukiokoka
unalindwa na Mungu.
Haijalishi.
Narudia,
haijalishi.
Mimi nimerudi nyumbani juzi kumsalimia baba na mama. Nyumbani pale, nyumba ya jirani, kuna mchawi mmoja Ambaye amekuwa akiua watu wengi. Nyumba yetu ya jirani wamekufa familia yote. Baba kafa, mtoto kafa, mama kafa, mtoto kafa, mtoto kafa.
Aliyetaka kumalizia
akauza nyumba akakimbia. Kwa hiyo ni mji hatari, watu wengi wanahama. Nakwambia ukweli, miaka 20 iliyopita sijawahi kwenda pale, wala mzazi wangu hajawahi kwenda pale, wala wadogo zangu hawajawahi kwenda pale, wala majirani wote hawajawahi kwenda pale. Yule mama anaishi peke yake na watoto wake, watu wamemtenga, ni mchawi miaka mingi. Lakini nilivyoenda juzi, wiki iliyopita, nikamwambia baba, nenda kuwasalimia wale.
Wewe mwanangu
unaenda, nimeokoka. Hodi, karibu, naomba chakula nile. Habari za hapa, nimewaletea habari za Yesu.
Sikiliza, ukiokoka unalindwa na Mungu. Wachawi wenyewe wakikusoma kwenye rada hawakuoni.
I don't understand. Kuna watu hofu zimewabana. Umeokoka unaogopa wachawi.
Pole.
Yesu wako ni kipepeo.
Yesu wangu ni giant, jitu liko moyoni. Come on. Ala. Yesu ana upako Bwana.
Injili yote hii sina malaika hapa kwenye mkutano hapa. We, mkutano wote huu kiloleli hapa wapi hapa National wameandaa mkutano. Hakuna malaika amelinda mkutano hapa.
Nauliza hakuna malaika hapa? Nauliza hakuna malaika hapa? Nauliza hakuna malaika hapa? Nauliza hakuna malaika hapa? Nishushe, nisishushe. Niseme, nisiseme.
Ala. Ala.
Ala. Wacha nirudi kwenye uwanja wangu Bwana. Hapa ndio uwanja wa nyumbani, atoki mtu hapa.